Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amepiga marufuku wanafunzi kurudishwa nyumbani na kushindwa kuendelea na masomo kwa sababu za wazazi kushindwa kuchangia chakula shuleni. RC Sendiga ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Galapo, ambapo amesema suala la watoto kula shuleni haliwezi kuepukika, lakini ni vyema wazazi wakakaa pamoja na kamati za shule ili kujua ni namna gani bora itawezesha watoto kula shuleni. Hatua imekuja kufuatia wananchi kutoa malalamiko mbele ya mkuu wa mkoa kusema wanafunzi wamekuwa wakirudishwa nyumbani kwa sababu ya kushindwa kuchangia chakula shuleni, huku wazazi wakisema kwa sasa hali ya chakula ni ngumu.
Kazi hamna, wala hamna kazi ya kufanya. Maana tumezoea sisi tunaenda vibaruani, tunapata riziki, tunakwenda kugawana hata na shule. Hakuna kibarua, utafanya kibarua cha kufanya nini? Mbaazi hizo zimekauka, mahindi ndo hakuna. Yaani imekuwa shida, mikopo inaua watu, wameuza kila kitu. Tunakuomba mama, tunaomba hili ifanyie kazi mapema sana, watu watakufa, wengine wataji. Kuna mama nimekutana naye pale anasema kwa utaratibu bora nife niache watoto wateseke. Kweli inawezekana? Tuangalie mama, wasikilize hawa watu na hizi shule waambie. Tunaomba, tunashukuru.
Nikienda kwenye mikutano ya hadhara nasikiliza, mmoja akisimama akaongea jambo, wengi wakaliunga mkono, hiyo ni changamoto yao, maana yake wanakuwa wameguswa. Afisa elimu yupo hapo, wakati tumekuja naye afisa elimu. Afisa elimu msingi ni wewe. Wakina mama umesikia malalamiko yao, umeyasikia? Umesikia eh? Naomba muite afisa elimu wako kata, sijui nani, sijui mdhibiti bora, sijui nani nani, sijui, mapema asubuhi ya kesho, na uwafukuze ofisini, wapite huku kwa walimu wakuu wa shule, na muongee na walimu wakuu wa shule. Tulishakubaliana na ni miongozo ya serikali. Mimi nafahamu, mimi nikija hapa, huu ni mkoa wangu wa tatu, lakini kwa Manyara mimi ni mpya, lakini taratibu za serikali ni zile zile, kila mkoa miongozo na maelezo ni hayo hayo. Hakuna sehemu serikali iliyobariki wasiofukuzwe shule kwa namna yoyote au warudishwe nyumbani kwa namna yoyote. Kwa hiyo angalia watu wako, walimu wako. Sitaki ugombanishi kati ya serikali na wananchi. Hapa ni tunatafuta kukanyaga kanyaga taratibu. Kauli zinazotolewa na kiongozi mkuu wa nchi ni maelekezo na ni amri. Inakuwaje Mheshimiwa Rais atoe kauli hii, mwalimu mkuu wa shule aje na kauli yake, yeye kaitoa wapi? Hichi kitu sitaki nikisikie tena. Kwa kuongezea hapo, nataka nikwambie kitu kingine. Wazazi, kamati za shule ni lazima zihusishwe, zikae mahala pamoja kwenye kujadili na kupanga namna gani bora ya kuweza kuhudumia watoto chakula shule. Maelekezo ya serikali na maelekezo yangu mimi binafsi ni marufuku mzazi yoyote kukwepa jukumu la mtoto kula shule. Lakini ni muhimu sana taratibu hizo zikawa taratibu jumuishi ili wote muweze kukubaliana kwa pamoja. Sasa hivi tuna hali ngumu, tufanyeje? Sasa hivi hali nyepesi, tufanyeje? Na sio walimu kupanga taratibu wanaotaka wao. Ndio maana sasa la ada mashuleni liliondolewa. Hayo ndio maelekezo. Na maelekezo mengine nataka nikuongezee hapo hapo kwenye masuala ya hela za vyakula vya shuleni. Sitaki nisikie mwalimu anahusika na kushikashika hela za wazazi. Hela za wazazi zina kashfa hizi, zina maneno. Kamati za shule zijiorganize zenyewe. Ndani ya kamati ya shule kupatikane nini kiongozi miongoni mwa wazazi ambaye atashughulika na kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula shule, ili mwalimu akae pembeni, kazi yake ni kusubiri kuona chakula kimekuja ama fedha imekuja. Kwa hiyo wakusanye fedha wenyewe. Mkikusanya fedha nyinyi, kesho mtakuwa walimu mmekula hela za wazazi mkakataa. Acheni hizi stori zingine sio sana za msingi. Peleka taarifa. Nikasikia leo mtoto kafukuzwa shule, tutatibuana. Lakini masuala jumuishi ni ya muhimu. Wanaosoma shule ni watoto wao wao wenyewe. Waiteni wazazi watengeneze kamati maalum. Hii kamati kwa ajili ya kuratibu upatikanaji wa chakula cha watoto shule. Walimu au wazazi na walezi wanajuana, watakamatana wenyewe. Lakini mkienda kwa kamata nyinyi, kesi inakuja kwenu, serikali inaonekana serikali imefanya. Wapeni wao wenyewe jambo la kwao. Cha msingi swala la watoto Shule ni swala ambalo haliwezi kuepukika ndugu zangu. Watoto wale shule, tunahitaji hao watoto wasome, wawe na akili, wawe na maarifa. Sio tunashangaa watoto wenzetu wanapita kuota kama mwisho kusema watoto wangu wamerogwa na hivi wakina shangazi wabaya, wiki zangu wamelogea watoto wangu. Mtoto hadi chakula shule atapasi vipi? Kwanza chakula shule ni la muhimu, watoto wale shule kwa ajili ya afya yao ya akili na afya yao ya mwili. Lakini utaratibu gani unatumika liwe ni jukumu la wazazi wenyewe shuleni wajipange. Kwa hiyo walimu wakuu, kazi yenu ni kutengeneza utaratibu walimu waweze kujipanga vizuri na kukubaliana nini wanafanya kwa ajili ya watoto wao. Mwalimu ukiingia kuchukua tabuku, kesho kutwa likiletwa hili hapa zito kwa Samia, tutashindwa kulijibu hapa. Mimi sitaki. Maelekezo yangu ni hayo. Kwa hiyo maeneo mengine kuanza kupeka taarifa mapema, peleka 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 peleka. Waambie kabisa mwenye mkoa akishasema hataki. Kwanza kumtoa mtoto darasani kwa sababu ya kuwa ni kumnyanyasa. Mnavuruga watoto akili kupita. Wewe chakula unaita nenda kwenu nyumbani, tabia gani? Si sawa.